Tukiwa bado tupo kwenye dirisha kubwa la usajili ambapo tetesi bado ni nyingi za kutosha kuhusiana na vilabu vyetu hasa hivi vikubwa vya Simba pamoja na Young Africans. Mchambuzi wa kimichezo Hans Rafael Mombeki ameweza kutoa tathmini ya wachezaji ambao wamekwisha kusaini mkataba kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na wengine ambao bado maongezi yanaendelea katika timu zao mbili kuhusiana na timu ambazo wako hivi sasa, lakini na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanatarajiwa kujiunga nayo kama mambo yatakwenda kama ambavyo imeweza kupangwa. Mchezaji wa kwanza tunamtaja Joshua Mutale ambaye anatajwa kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kukamilisha usajili wa winga wa Power Dynamos raia wa Zambia Joshua Mutale. Huyu ana umri wa miaka 22 na viongozi wa Simba walielekea Zambia kuweza kukamilisha usajili au dili hilo la Joshua Mutale kuweza kutoa mitaa ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Msimu uliopita Mutale alifunga goli 8 kwenye ligi ya Zambia kuonesha kwamba kidogo sio mbaya, ni takwimu nzuri kwa mshambuliaji ambaye ameweza kuzionyesha kunako ligi ukilingana pamoja na umri wake wa miaka 22, anaweza akatoa mchango mkubwa kunako kikosi cha Simba. Mchezaji mwingine anahitajwa kujiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba ni mchezaji anafahamika kama Anthony Tra Bi Tra mwenye urefu wa futi 6 ambaye mambo akienda vizuri kwa nafasi ambayo anacheza kama mlinzi ambaye ataenda kuwa pacha wa Che Malone Fondoh ambaye yeye ana urefu wa futi 6 pia, na Lameck Lawi ambaye tayari alitangazwa na Wekundu wa Msimbazi Simba kabla mambo mengi kuweza kuibuka, naye pia ana urefu wa futi 6. Kwa kifupi, Simba watakuwa na ukuta wenye wachezaji warefu hasa wote wakiwa na futi 6. Che Malone Fondoh ana urefu wa futi 6, Lameck Lawi ambao bado kuna vitu vingi havijakaa sawa upande wake kama vitakamilika, kwa sababu tayari Wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wamekwisha kumtambulisha kunako kikosi chake, naye pia ana urefu wa futi 6, huku Che Malone Fondoh pia ana urefu wa futi 6 na Anthony Tra Bi Tra pia ana urefu wa futi 6 ambaye pia anatajwa kuweza kujiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu Anthony Tra Bi Tra ana umri wa miaka 25 na ni mchezaji alikuwa anakipiga kunako klabu ya ASEC Mimosas. Hii ni usajili ambao Simba wanaenda kuziba pengo la Henock Inonga Baka ambaye tayari amekwisha kuuzwa na Wekundu wa Msimbazi Simba na hata kuwa katika kikosi cha msimu unaofuata Wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezaji mwingine ambaye Simba wamefikia makubaliano ya kumsajili ni mshambuliaji wa Asante Kotoko raia wa Uganda anafahamika kama Steven Mukwala mwenye umri wa miaka 24 na Simba walikubali kulipa dola 130,000 kuweza kuchukua kumlipa saini fee yake, kisha kila mwezi atalipwa shilingi 23,715,000 kama mshahara wake, na kila kitu kimekubalika na Mukwala atasaini mkataba wa miaka 3 na Wekundu wa Msimbazi Simba. Anaitwa Steven Mukwala, mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 24 ambao Simba pia wamekamilisha usajili wake. Mchezaji mwingine ambaye anatajwa kutua mitaa ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huyu ni winga wa AS Vita ambaye alipita zamani AS Vita na Orlando Pirates, raia wa DR Congo Makusu Mundele mwenye umri wa miaka 32 ambao pia taarifa inadai ameweza kusaini mkataba na Wekundu wa Msimbazi Simba. Wakala wake na wa mshambuliaji huyo wa zamani aliweza kutoa nchini kuweza kumalizana na kukamilisha mazungumzo na Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kukamilisha dili hilo. Mchezaji mwingine ambaye anatajwa kuweza kutua katika viunga vya Wekundu wa Msimbazi Simba anafahamika Kama Omari Omari ambaye msimu uliopita alicheza na Mashujaa na alifunga goli 2 na asisti 2. Nafasi yake pendwa uwanjani namba 8, lakini pia anaweza kucheza namba 10, namba 7 na namba 11. Huu ni usajili mpya wa Simba ukiungana na ujio wa Joshua Mutale. Akisema kwa kifupi hao wote ni viungo washambuliaji. Msimu ujao Simba wanataka kushambulia haswa. Hizi ni baadhi ya sajili ambazo zimeweza kufanywa na zimeweza kuripotiwa. Tunazungumza na Hans Rafael Momboki kuweza kufanywa na wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu huu wa 2024 2025 kwenda kuhakikisha kwamba wanaboresha kikosi kwa kiasi kikubwa. Tunajua kwamba Simba wamekwisha kuaga wachezaji wao wa kimataifa, namzungumzia Luis Jose Miquissone, Saido Ntibazonkiza pia ameweza kupewa mkono wa kwaheri kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia wachezaji wazawa tunamzungumzia John Raphael Bocco ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameweza kupewa thank you. Lakini mchezaji ambaye leo ametamatisha mkataba tunazungumzia Clatous Chota Chama, ni Mzambia huyu, ni mchezaji wa kimataifa hivyo na taarifa zinavyodai ni Didani kwa wananchi Young Africans. Hivyo nafasi hizo ambazo zimeachwa wazi zinahitaji kupata wachezaji ambao wataenda kuhakikishia wekundu wa Msimbazi Simba wanafanya makubwa kunako msimu unaofuata, msimu wa 2024 2025, Simba wakiwa na michuano mbalimbali ambao wanatakiwa kuhakikisha kwamba ubingwa waliopoteza ndani ya misimu mitatu wanaenda kuurejesha kunako kikosi chao, lakini kunako michuano ya kimataifa ambao kwa sasa watashiriki kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia kombe la CRDB Federation Cup watakwenda kushiriki wekundu wa Msimbazi Simba na michuano mingine ambayo itakuwepo mbele yao. Hivyo Simba wanapaswa kurekebisha kikosi kwa kiasi kikubwa, na Ahmed Ally, afisa habari wa Simba, ameweka wazi kwamba wachezaji ambao wanaondoka kunako kikosi hicho ni bora, lakini wanaokuja ni bora zaidi yao, ambao wataenda kufanya makubwa na kuirejesha Simba katika hali yake ya kawaida, hali ambayo watu wengi au mashabiki wengi wanatamani kuiona muda wote. Simba ambayo ilikuwa inacheza pira biriani, Simba ilikuwa inacheza pira kashata, kila aina ya pira ambalo Simba walikuwa nakupa sio tu ushindi uwanjani, bali walikuwa nakupa na football nzuri uwanjani, mpira safi uwanjani ambao unatoka unaenjoy kufurahia ushindi, lakini pia unafurahia na mchezo ambao umeweza kuonyeshwa uwanjani. Imepotea kwa muda mrefu hicho kitu, lakini Simba wako tayari sasa kuweza kuhakikisha kwamba wanarejesha. Sajili umezisikia ambazo Hans Rafael ameziweka mezani, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wamekwisha kuzikamilisha, zingine wanaendelea kwenda kuzikamilisha na zingine bado wanafanya mazungumzo kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Mchezaji gani unahisi kati ya hao ambao tumewataja hapo ni chaguo sahihi kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuja kuhakikisha kwamba ile Simba bora inaweza kurejea na kurejesha makali yake kama ambavyo ilikuwa inazoeleka? Wachezaji wengi wametajwa, Makusu Mundele ametajwa, Joshua Mutale ameweza kutajwa na wachezaji wengi. Anthony Tra ametajwa pia umo kuja kuchukua nafasi ya Henock Inonga Baka Varane na wachezaji wengi zaidi ameweza kutajwa. Omari Omari kutoka ambaye amecheza na Mashujaa msimu uliopita ametajwa pia, ambaye alikuwa na assist 2 pamoja na magoli 2 msimu uliopita. Pia wengi wameweza kutajwa. Usajili gani unahisi utaenda kuwa ni usajili bora kama kweli utaenda kukamilika kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba? Utatujuza hapo. Kubwa zaidi, asante kwa kuichagua Mtanange TV. Kama bado haujaweza kusubscribe, fanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi.